Katika jina la Bwana Yesu Kristo tunaomba tukisema: Baba, asante, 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 asante kwa kuwa umetukubalia kuingia tena katika utukufu wako. Tunakaribisha Roho Mtakatifu, maserafi, makerubi, majeshi ya mbinguni yaje awe pamoja nasi. Naomba Baba mtenda miujiza, naomba Baba Yesu Kristo, wewe mweza yote, naomba Baba mfalme wa wafalme, oh Yesu, oh wewe pamoja na ndugu, oh mtumishi wako anaenda kutumika kazi yako, mtendee mema, mvike Roho Mtakatifu na muwezeshe ili aweze kunena neno lako kama vile vilivyo, na sisi wenyewe tunaenda kusikia neno hili tupate afya nzuri ya kiroho na tuweze kuhimiza roho zetu kwenda huko mpaka msalabani. Na kuomba Baba Yesu endelea kutenda miujiza ndani yetu katika jina la Yesu Kristo nikiomba hivyo, amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunashukuru Mungu wetu ambaye ametupatia tena neema ya kuonekana siku ya leo mbele zake.
Yes.
Tunashukuru sana sababu wengi walitamani siku ya leo lakini haina tena kwao. Na sisi ambao tumeipata tumeishangilia sana na tunasema Mungu wetu asifiwe. Bila kukawia tunaenda kusoma katika Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura yake ya 14 na versi ya 3 hadi 4. Sura 14 versi ya 3 hadi 4. Unaiona tusomee haraka
Versi ya 3 Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
hadi 4.
Oh, mstari wa 4.
Hapana, ni hapo hapo.
Basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatutia moyo. Linatutia moyo. Yesu hakuwake mwongo. Yesu ndiye kweli. Na neno lake likisema sherti litimie. Amesema ninaenda kuandalieni mahali. Tunajua Yesu alikuja duniani kutukomboa katika dhambi. Lengo la Yesu kutoka mbinguni ni kumtafuta mwanadamu kuingia tena katika ufalme wa mbingu. Sababu wazazi wetu waligoma, wakatenda dhambi, hakuna mwenye alikuwa na ruhusa tena ya kuingia mbinguni. Lakini Yesu aliona hakika ya kwamba bila mwanadamu katika ufalme wa mbingu si kitu. Akaacha kiti cha enzi, akashuka kama mwanadamu, akazaliwa, akawa mtoto mchanga, akanyonyeshwa na Mariamu, akalelewa na Mariamu, akaenda na kuwa na kuwa mpaka akafika kwa wajibu wake wa kutimiza lengo lake la kumtafuta mwanadamu. Msalabani akachinjwa, akauawa, akatundikwa, damu yake ikamwangika. Na wakati alifufuka, alitembea, alionekana tena kwa wanafunzi na akawaambia maneno mengi. Akawaambia, sasa mimi nitaenda, ninaenda kuwaandalieni na mahali. Pale mbele anasema nafasi zingekuwepo ningewaambia, lakini naenda niwaandalieni mahali. Pale ninaenda kuandalia ni pale nipo na ninyi mtakuwepo. Haleluya.
Amen.
Wale ambao wanamwamini Yesu Kristo ndio watakuwa mahali pale, sio watu wote. Usijifariji, sio watu wote watakaoingia mahali pale. Wale waliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao ndio wataingia mahali pale. Wale ambao waliacha dhambi na mambo ya ulimwengu ambayo inatisha watu. Leo watu wakiwaambia hii ni dhambi wanakataa. Lakini neno la Mungu ni kweli, haliwezi likabadilika. Ile ukweli wa Mungu upo pale pale na hautabadilika. Hata uwe nani, hautabadilisha ule ukweli wa Mungu. Neno la Mungu likisema acha hiki na ukiache.
Na Yesu akaambia wanafunzi, nitamtuma Roho Mtakatifu atakayewafunza yote. Na leo Roho iko anasema ndani ya makanisa kupitia neno la Mungu, lakini watu wanazihaki, watu wanakataa, watu wanasema hii nayo haiko dhambi, hii haiko dhambi. Lakini siku moja ile yote ambayo uko nakatala kama haiko dhambi itaonekana mbele zako waziwazi, mbele za Mungu. Ile mahali Yesu alienda kuandaa hautaingia. Usiporekebika na kuacha tabia zako na ile yote ambayo unafanya, hautaingia pale pale kwenye Yesu yuko. Wale ambao wataingia pale Yesu anaenda kuandaa ni wale walioacha dhambi na kujikana wenyewe, wakufuata Yesu, wakajivika msalaba yao, wakajitwika misalaba, kila mtu na msalaba wake. Duniani muna mambo mengi ya kutisha, ya kupendeza macho, ya kutuma watu wasiingie. Mitego mingi mingi shetani anaweka njiani kusudi watu wasiende kuingia mahali Yesu alienda. Yesu alienda kuandaa, hakuandaa kwa ajili ya wanyama, hakuandaa kwa ajili ya ndege, hakuandaa kwa ajili ya samaki au miti. Aliandaa kwa ajili ya watu ambao wameokoka, wataokoka. Wewe na mimi Yesu ametuandalia, hana upendeleo. Lakini sharti kubwa, shurti ambayo amesema, ujitwike msalaba wako uje unifuate. Neno la Mungu ni kweli, nalo halidanganyi. Siku za leo watu wako wanasema, mimi sitaishi kama mshamba. Hakuna mtu mshamba, hakuna. Watu wote ni sawasawa. Useme kama mwenzako mshamba na wewe uko mshamba, sababu shamba ni moja.